Kambi katika eneo la Kiaini leo hili ambayo imetajwa kuwa kati ya maeneo kame humu nchini Kenya, lakini serikali imekuwa ikitafuta mbinu za kuweza kuwastiri na kuwanusuru wenyewe katika eneo hilo, kwa hususan kwa kutafuta visima ama kuchimba visima vya maji ambavyo vitakuwa vikiendeshwa kupitia mfumo wa kawi ya jua ile ambayo itakuwa ni moja ya baadhi ya zile suluhisho za kukabiliana na mabadiliko tabia nchi katika eneo lile pale. Nataka tuangazie taarifa nyinginezo ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari, maanake sasa hivi kuna mengi yanajiri, ikiwemo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye ameweza kuzindua vijana takriban 3,000 ambao watatumika kuweza kuzibua mabomba ya maji, kuzibua mitaro, hususan kuweza kunusuru kaunti hii kutokana na kile ambacho kinatarajiwa kuwa mvua ya El Nino. Takupeleka kule baadaye kuweza kusikia gavana Sakaja anawaambiaje vijana hao, kwa sababu hiyo pia ni miongoni mwa kuwapa ajira vijana wengi ambao hawajakuwa na ajira. Tuangalie taarifa hii sasa, ambapo miezi michache iliyopita wakazi wa eneo la Kapsoya kaunti ya Uasin Gishu walishangazwa na jinsi viwavi walivyovamia makonde yao na kusababisha uharibifu mkubwa. Viwavi hao sasa wamekuwa nondo wasumbufu ambao wanaingia majumbani na kusababisha homa kali, hivyo kuwalazimu baadhi yao kuvalia barakoa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Katika ukuaji wa viwavi, mwanzowe wa kiwavi na hatma ya ukuaji huo huwa nondo. Nondo ambao ni wadudu jamii ya vipepeo sasa wamekuwa wasumbufu kwa wakazi wa eneo la Kapsoya katika kaunti ya Uasin Gishu, kwani wanapokaribia kipindi cha kutaga mayai huingia ndani ya nyumba za watu.
Katika eneo hii yetu ya Limo Farm na Uasin Gishu kwa ujumla, hawa nondo wameweza kusambaa. Kuna mama mmoja ambaye alinielezea kwamba kuna wakati wa usiku alifikiri mtu alikuwa anabisha kwenye dirisha lake, na kwamba walikuwa ni hawa nondo wameanza kutembea, wameweza kwenda sehemu za Kapsoya, West Indies, Langas, wamefika mpaka Kapseret.
No longer caterpillars, they are now butterflies. So they are everywhere. They are just moving about. And I'm really worried for the health now, because where there are many butterflies, maybe flu or maybe other diseases may be spread. So I'm worried. When you get into the forest, you find that there are butterflies everywhere flying about. And mainly at night, in the evenings, when it is cold, is when they really come out in big numbers.
Kinachowapa wasiwasi wakazi ni kwamba nondo hawa wakiendelea kutaga mayai watasababisha uharibifu mkubwa nyumbani mwao.
Tuko karibu na shule na wakati mwingine hauwezi jua hawa nondo ama wakati mwingine wakija kuwa vipepeo, hatujui madhara yake yaweza kuwa yapi. Na hivyo basi tungeomba tu kwamba wizara na hata idara husika ya serikali itilie jambo hili maanani.
We are like the breeding ground for the butterflies, and we really need help. I don't know what it will be done, because now they are flying everywhere. So I don't know what will happen, but we hope the right people will come and do the right thing.
Pale viwavi waliharibu msitu wa Kapsoya ambapo wakazi mara nyingi walichangamsha nafsi na kujivinjari, ila viwavi wao walivamia maeneo hayo.
Kama ni kweli nondo hawa wameweza kufika sehemu za Kisii, Kericho, Kitale, Kapenguria, haitachukua muda kabla hao hawajaweza kutaga mayai, na baada ya kutaga mayai itachukua tena muda mfupi. Baada ya hapo mayai hayo yataweza kuangua na tutarudi tena kwenye ile hatua ya kwanza kuanza kupata viwavi tena. Na wakati huu kama viwavi hawa wataweza kuanguliwa, kilio haitakuwa ni kilio ambayo ni ndogo.
School with very many children there, and we are afraid these moths, because they like going to the rooms where there are lights. So we are afraid that they may affect the children.
Wakazi wa eneo hili sasa wanazitaka idara husika ya serikali zikiwemo zile za kilimo kuchukua hatua madhubuti za kuziba nyufa kabla ya kujenga ukuta. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwa kweli.